Asante sana studio. Kama ndo unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamaly Hashim naye kuletea matangazo hayo kutoka katika jiji la Dar es Salaam, eneo hili la Tabata. Hakika imekuwa siku njema sana kwa leo. Tumemalizana na wenzetu wakala wa usajili, ufilisi na udhamini kwa maana RITA. Tulikuwa tukizungumza naye kuhusiana na zoezi ambalo linaloendelea hivi sasa la usajili wa laini za simu kwa alama za vidole. RITA wamekuwa watu muhimu sana, wadau muhimu sana katika kuhakikisha basi zoezi hili linakwenda vema kwa kuwapa ama kuwapatia Watanzania vyeti vya kuzaliwa ili waweze kujisajili. Kwa wakati huu tunazungumzia mafanikio na changamoto katika utekelezaji wa elimu msingi bila malipo. Serikali ya awamu ya tano imefanikiwa kwa namna gani ikiwa inatimiza miaka yake minne tangu kuanza kwa sera hii ya elimu bila malipo? Benjamin Oganga, mkurugenzi msaidizi wa elimu ya sekondari, yuko hapa bado Dar es Salaam. Jana alikuwepo akizungumzia kwa namna ambavyo wanafunzi watakavyorundikana kwa miezi miwili wakati huu wakisubiri kutatuliwa kwa changamoto ya madarasa. Leo hatuzungumzi hayo, yale yashazungumzwa jana. Leo tunazungumza mafanikio na changamoto katika kutekeleza elimu ya msingi bila malipo. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari za asubuhi.
Njema, habari ya kwako?
Kwema bwana.
Kwema kabisa.
Naona umeamua kupiga kambi Dar es Salaam kuhakikisha mambo haya yanaeleweka vizuri.
Angalau na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaenda shuleni na madarasani kusoma ila hawarundikani. Yes.
Hawarundikani. Si ndio hivyo kwamba watarundikana kwa miezi miwili alafu ndo
Hawarundikani. Hawarundikani, wanafanya sharing ya vyumba vya madarasa, hawarundikani. Yes.
Hiyo kauli ya kurundikana ilikuwa na maana gani?
Kurundikana ni kama vile hamna mpango, yani unawaweka tu. Sasa huwezi kuweka binadamu bila mpango, hawarundikani. Kuna mpango mahususi wa kitaalamu.
Kwamba mpango wa kitaalamu kwamba watakuwa wanaingia,
Yes. Wataingia hawa wanabadilishana vyumba ili waweze kusoma. Kwa hiyo sio kurundikana. Yes.
Sio kwamba imetumika ile hiyo si lugha tu, lakini usahihi ni kwamba patakuwa na idadi kubwa ya wanafunzi kwa miezi miwili ambayo mnatatua nani?
Sio idadi kubwa kiasi hicho, wanaweza wakawa mpaka 50, tofauti na kiasi cha 40. Kwa hiyo sio kurundikana. Ingekuwa kurundikana labda 200 kwa darasa, lakini hawajarundikana.
Haya bwana, hayo mmezungumza jana. Hayo mliyazungumza jana kwa kiasi kikubwa.
Yeah. Yeah.
Leo tunazungumzia mafanikio na changamoto utekelezaji wa elimu ya msingi bila malipo.
Ndio.
Kwa namna gani sera hii imefanikiwa?
Kwanza nishukuru kwa mara nyingine kwa kuweza kupata fursa hii kuelezea mafanikio na changamoto kiasi kwenye utekelezaji wa elimu msingi bila malipo.
Ndiyo. Sawa sawa.
Wengine wanaita elimu bure au AKA elimu bure. Elimu msingi bila malipo ni mpango ambao umeanza kutekelezwa wakati wa serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Sawa.
Na ulianza mwezi Januari mwaka 2016. Fedha kwenye elimu msingi bila malipo, tunaita elimu msingi bila malipo kwa maana kwamba kuna concept mbili. Moja, ada ambayo ilikuwa inalipwa kwa wanafunzi Na wazazi waliokuwa wanalipa ada.
Na wazazi.
Kwa hiyo sasa ile ada imeondolewa.
Na maana hawalipi chochote.
Hawalipi ada. Lakini la pili, michango. Kulikuwepo na michango mingi. Mwanafunzi anapoenda kidato cha kwanza alikuwa anatakiwa awe na jembe, awe na rim papers, awe na kwanja, vitu vingi, na kila mwaka wanafunzi walikuwa wanapeleka ile michango. Lakini ulikuwa ukienda shuleni huwezi kuona majembe hayo yako wapi.
Fedha zinaliwa.
Sijui kama vinaliwa, lakini kwenye uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli akasema no. Tunaondoa michango yote hii ambayo ilikuwa ni ya lazima, lakini pia tunaondoa ada. Kwa sababu ilibainika kwamba ilikuwa ni kikwazo kwa wanafunzi wengi hasa waliokuwa wanatoka maeneo ya vijijini masikini kwenda kwenye shule. Na ndio maana sasa mpaka sasa unaona uandikishaji unaongezeka. Ukienda kwenye elimu ya awali, wale ambao wengine wanaita chekechea, Mwaka 2015 tulikuwa na wanafunzi 900,000. Lakini sasa hivi tunazungumza wanafunzi 1,300,000. Mwaka jana tuliandikisha wanafunzi 1,200,000.
Ndiyo.
Mwaka huu tunatarajia, kwa sababu uandikishaji ndio umeanza, unaendelea, tunatarajia wanafunzi 1,300,000. Ukienda darasa la kwanza kwa mfano, Januari mpaka kufika 2015 tulikuwa na wanafunzi kama 1,000,000, lakini mpaka mwaka jana 2019 tuliandikisha wanafunzi 1,600,000. Kwa hiyo unaweza ukaona trend inavyopanda kwenye uandikishaji lakini na usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza.
Sawa.
Wanafunzi wa kidato cha kwanza tulikuwa nao 336,000. Sasa tunaenda 759,000, 760,000 kwa mwaka.
Umesema wazazi hawachangii chochote.
Yes.
Michango inatoka wapi ile ya wazazi kuambiwa kuna fedha fulani wanatakiwa kutoa kwa ajili ya maendeleo ya shule?
Michango imefutwa au imeondolewa, lakini pale ambapo wazazi wanafikiri kwamba wao wanahitaji kuchangia, upo utaratibu ambao umewekwa. Wao wenyewe wazazi kupitia kamati za shule, kama ni shule za msingi, wanakaa, wanaandaa minutes, wanapeleka kwenye ngazi ya halmashauri. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa husika anatoa kibali. Kama ni sekondari, zile bodi za shule tunazo kwenye kila shule, wanakaa wanatengeneza minutes, wanakubaliana wao wenyewe wazazi, lakini sio kama ilivyokuwa awali kwamba sasa mkuu wa shule anatengeneza mahitaji, anawapelekea wazazi kwamba lazima mtoto aje na michango 1, 2, 3. Kwa hiyo sasa hivi utaratibu umetolewa kwamba wanapotaka kuchangia lazima wawe wameweka kwa maandishi na wamekubali wao wenyewe kwa ridhaa. Kwa hiyo hiyo haijazuiliwa. Yeah.
Kuna swala la elimu jumuishi kwamba kuwashirikisha wazazi na jumuiya ili kufanikisha maendeleo ya shule. Hilo mnalitilia msisitizo kwa namna gani?
Mkubwa sana. Tunao utaratibu. Ndio maana kwenye kila shule ya msingi tuna kamati za shule, na kwenye kila shule ya sekondari tuna bodi za shule. Kwa hiyo kupitia kamati za shule, wale wajumbe wa kamati za shule wanatoka kwenye jamii. Kwa hiyo kunapokuwepo na suala la maendeleo katika shule yoyote, kamati ya shule kwa kushirikiana na serikali ya kijiji husika, kwa sababu tunaamini kila kijiji tuna shule ya msingi na kila kata tuna shule ya sekondari. Kwa hiyo kama ni shule ya msingi, ile kamati ya shule kupitia serikali ya kijiji wana uwezo wa kuitisha kikao cha wazazi kuzungumzia maendeleo na namna gani ambavyo wanaweza wakashiriki kwenye maendeleo ya shule. Vivyo vivyo kwa shule za sekondari. Yes. Kwa hiyo ushirikishwaji upo na mfumo upo wa namna gani unaweza ukashirikisha jamii kushiriki kwenye maendeleo ya elimu.
Ufaulu mtihani ya taifa darasa 7, kidato cha 4 na kidato cha 6. Kwa tathmini yako unavyoiona tangu kuanza elimu msingi bila malipo?
Ni mzuri sana. Darasa la 7 kwa mfano, wakati wa serikali ya awamu ya 5 inaingia madarakani, ufaulu ulikuwa kwenye asilimia 55 hivi. Lakini leo tunazungumza asilimia 81.5 mwaka jana. Kwa hiyo unaweza ukaona trend zaidi ya asilimia 30 ongezeko. Ilani ya uchaguzi ya CCM inatutaka kufikia asilimia 90 mpaka 2020 tupo sasa. Lakini tumeshafika asilimia 81.5. Ukienda kidato cha 4 tulikuwa asilimia 67. Sasa tuko asilimia 77.5 kwa kidato cha 4. Ukienda kidato cha 6 tulikuwa asilimia 97. Tunaenda mpaka asilimia 99, 98. Tuko vizuri, lakini ukienda kwenye individual schools, kwenye shule yenyewe unaweza ukakuta asilimia 100 wanafaulu kwenda chuo kikuu. Kwa hiyo kwa kidato cha 6 tuko vizuri. Na sasa hivi ukiona kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yametokea.
Wakati tunaanza na serikali ya awamu ya tano, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuona shule za serikali zikiingia kwenye top 10 kwenye mitihani ya kitaifa. Leo mwaka jana kwa mfano tulifanya analysis. Tukaenda hebu twende mpaka 100. Shule 62 zilikuwa ni za serikali. Kati ya shule 62, shule 50 na zilikuwa ni zile ambazo tunaziita za kata, zile zilizojengwa kwa nguvu za wananchi.
Za wananchi.
Unaweza ukaona kwamba mabadiliko yapo. Kwa hiyo kwenye suala la performance, la ufaulu, hatuna tatizo. Trend inaenda vizuri.
Inaenda vizuri.
Yes.
Na umeridhika kabisa kwamba hii ndio elimu bora ambayo mnaitaka, na umeridhika kabisa?
Yes, naridhika. Hatuwezi kukosa changamoto, lakini naridhika kwa kuona trend.
Kasoro. Ndio.
Yaani kuonyesha takwimu namna ambavyo tunaenda, nasema yes, kwa sababu haturudi nyuma.
Wapi panahitaji paboreshwe zaidi ili kufanya vizuri zaidi?
Tunahitaji kuboresha, bado tuna changamoto kwenye ratio, tunaita uwiano.
Uwiano kati ya mwalimu na wanafunzi.
Uwiano kwa darasa. Unajua tuna uwiano wa wanafunzi kwa darasa. Tuna uwiano wa wanafunzi kwa mwalimu. Kwa hiyo unapokuwa unaboresha ule uwiano, manake ni sehemu pia ya kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji darasani.
Kwa maana kwamba uwiano huu mwalimu unaweza kukata mwalimu mmoja wanafunzi 400 au 200.
Hapana. Kwa sasa uwiano zinatofautiana. Kwa shule za msingi inatofautiana pia kwa sekondari. Kwa sekondari uwiano uko vizuri. Lakini kwa msingi tunaenda mpaka 50, 60, inategemeana na eneo. Lakini kitaifa kwa uwiano kama 60, 70. Yeah.
Lakini si ndo sababu mojawapo za zinazopelekea baadhi ya wanafunzi kushindwa kumaliza masomo yao, kushindwa kuandika na hata kusoma wakati mwingine? Takwimu hizo ambazo zimefanywa na watafiti ndio wakituambia hivyo, si moja sababu ambazo zinachangia ndio hivyo uwiano?
Yeah, ni moja ya sababu, lakini sababu ya kumfanya mtoto asimudu kusoma na kuandika sio hicho tu. Kuna vitu vingi. Kwanza mzazi mwenyewe anafuatilia mtoto, lakini la pili mtoto mwenyewe anajibidiisha kiasi gani. Kuna maandalizi yale ya awali, lakini sasa tumeshafanya intervention. Intervention tuliyofanya ni kuwajengea uwezo walimu namna ya kufundisha watoto wadogo. Elimu ya awali, darasa la kwanza, darasa la pili.
Sawa.
Na sasa hivi hatuhitaji mtoto kuvuka kwenda darasa la tatu bila kujua kusoma na kuandika. Walimu wote wa darasa la kwanza, darasa la pili, elimu ya awali wamepata mafunzo wote nchi nzima. Tumechapisha vitabu kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Elimu na Taasisi ya Elimu. Vitabu vimesambazwa kwenye shule zote.
Vitabu rejea vile.
Yes. Vitabu vimechapishwa na kusambazwa kwenye shule zote za msingi na madarasa ya awali. Kwa hiyo hii ni interventions ambazo zinatusaidia kuhakikisha kwamba watoto wetu sasa wanamaliza darasa la saba wakijua kusoma, kuandika na kuhesabu na wakimudu pia swala zima la hisabati na usomaji.
Sawa.
Yeah.
Kuna walimu sasa wenyewe wamekuwa na matumaini sana na serikali ya awamu ya tano. Na hasa katika kupanda madaraja, kuongezwa mshahara. Bado mna madeni kwa walimu? Ama mmelipa kiasi gani madeni ya walimu?
Madeni ya walimu yanalipwa. Tuna madeni ya aina mbili ya walimu. Tuna madeni yanayotokana na mishahara. Unaweza kukuta mwalimu ameajiriwa mwezi wa pili kwa mfano. Sasa anapoajiriwa mwezi wa pili, mshahara unaanza kutoka mwezi wa tatu. Kwa hiyo unaweza kukuta labda pengine mshahara wa mwezi wa kwanza hakuupata kwa sababu ya mifumo. Kwa hiyo ile tunaita madeni yatokanayo na mishahara. Lakini tuna madeni yasiyo ya mishahara. Yaani kwa mfano ameenda matibabu kwa mfano. Kwa hiyo tuna madeni ya aina hiyo. Madeni yanayotokana na mishahara tunaita salary arrears kwa Kiingereza, yanalipwa kwenye akaunti zao walimu moja kwa moja. Na hiyo imekuwa ikifanyika hata sasa hivi. Ukienda kwenye halmashauri yoyote nchi hii ukauliza ni kiasi gani, hata Temeke hapo ukienda watakwambia kiasi. Ukienda Walimu ambao wamepandishwa madaraja mwaka jana mwezi wa 5 itolewa waraka na Ofisi ya Rais Utumishi, walimu kupandishwa madaraja, wale kuanzia ambao hawakuanza kupanda kuanzia 2015. Kwa hiyo walimu wengi kila halmashauri wamepanda madaraja. Kwa hiyo zoezi ni endelevu kwenye kupandisha, kuhakikisha walimu wanapanda madaraja na kuhakikisha kwamba madeni yao yanalipwa, lakini yanalipwa kwa awamu. Yes.
Yanalipwa kwa awamu.
Yeah.
Lakini hukuniambia kwamba ni kiasi gani ambacho wanachodai mpaka hivi sasa.
Deni ilikuwa inafika kwenye bilioni, sina ile figa vizuri.
Sawa, bilioni na kitu.
Yeah.
Sasa huoni wakati mwingine mambo haya madeni yanasababisha kuvunjika kwa ile morali ya kufanya shughuli zao?
Ingekuwa kwamba serikali hailipi ndo tungesema kwamba ni tatizo, lakini kwa sababu wanalipwa sioni kama ni tatizo. Yes.
Kuna swala la motisha, ni moja ya mwalimu kufanya vizuri na kuongeza juhudi na kufanya vizuri katika kufundisha wanafunzi darasani. Namna gani mnafanya motisha kwa walimu ili waweze kufanya mambo yao vizuri, kufundisha vizuri kwa weledi?
Motisha kuko kwa namna nyingi sana. Na mimi huwa siamini kwamba motisha ni mshahara. Motisha inaweza kawa ni mazingira. Motisha inaweza ikawa hata kumwambia tu hongera sana, umefaulisha vizuri. Ukampa hata barua tu.
Barua.
Unaelewa? Na mwingine anaweza kafikiri kwamba motisha ni kumjengea mwalimu nyumba. Kwa hiyo motisha ni neno kwangu, ni kitu pana. Lakini kuna vitu ambavyo serikali inafanya kwa ajili ya kumotisha walimu, ikiwa ni pamoja na kuboresha mazingira. Kwa mfano, mwaka jana mwezi wa Disemba serikali imetoa bilioni 9 kwa ajili ya umaliziaji wa nyumba za walimu wa shule za msingi. Na serikali iliona hivyo kwa sababu walimu wanajua shule za msingi wako kwenye kila kijiji. Na tulikuwa tunapeleka maeneo ya tunaita remote areas, yale ya ndani kabisa kule. Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo, lakini unaweza ukaona pia kwa mfano wakuu wa shule wote wa msingi na wa sekondari wanapata posho
wote wanakaa shule, wanapata posho
ya madaraka 200,000, 250,000. You see? Lakini ukienda kwa maafisa elimu kata wote wana pikipiki nchi nzima kwa ajili ya ufuatiliaji wa ufundishaji na ujifunzaji shuleni. Lakini kwa mwalimu tofauti na nyumba, tofauti na ujenzi wa nyumba wanapanda madaraja, lakini walimu wanapata mafunzo pia. Tunao kwa mfano mwaka jana tumepata walimu karibia 1900 walipata mafunzo kwenye masuala ya matumizi ya TEHAMA. Walimu wa shule za msingi, walimu wa shule za sekondari. Ukienda kwa sekondari kwa mfano, walimu wa masomo ya sayansi na hisabati walipata mafunzo kwa tuliwashirikiana na wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwajengea uwezo namna gani ya kuweza kufundisha kwa umahiri masomo ya sayansi na hisabati, lakini hasa kwenye maeneo yenye changamoto, zile mada ngumu, ili kuweza kuwasaidia watoto waweze kumudu zile mada ambazo ni ngumu.
waweze kuzielewa
Yeah.
Swala la nyumba umelizungumzia la walimu na hasa walimu na Wa shule za msingi.
wa shule za msingi.
Vipi walimu wanaofanya shughuli hizi maeneo ya vijijini? Pamekuwa na madai hayo kwamba wana matatizo ya nyumba na hivyo kupelekea wao kutokufanya shughuli zao vizuri.
Of course, unajua kwanza tunapozungumza matatizo ya walimu lazima tujue tunazungumza walimu wangapi. Lakini pia lazima tujue tuna resource, yani lazima tujue uchumi pia wa nchi yetu.
Sawa sawa.
Tuna walimu, unapozungumza walimu, unazungumza walimu karibia 300,000. Kwa hiyo unapotaka kusema kila mwalimu awe na nyumba, unazungumza nyumba 300,000. Lakini tunahitaji walimu wetu wawe na mazingira ya kufundishia.
mazuri
Na ndio maana nimesema mwaka jana peke yake, sijataja miaka mingine ya nyuma, tumepeleka bilioni 9.1. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba serikali inatambua kwamba walimu wanahitaji mazingira yaliyo bora ili waweze kuimarisha Mfumo mzima wa ufundishaji na ujifunzaji madarasani. Kwa hiyo ni swala endelevu, sio swala la kumaliza kwamba kesho tutakuwa tumemaliza au kesho kutwa tutakuwa tumetatua swala la nyumba za walimu hasa wa maeneo ya vijijini. Lakini tunashirikiana na wananchi, halmashauri wanatenga kwenye budget, lakini tunao wadau wetu wengine wa elimu, nao tunasaidiana kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya mwalimu hasa wa maeneo ya vijijini. Ndio.
Sawa. Ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya elimu umefikia wapi?
Ujenzi na ukarabati wa elimu,
Miundombinu ya elimu.
Miundombinu ya elimu, tunazungumza vyumba vya madarasa, tunazungumza matundu ya vyoo, tunazungumza mabweni, tunazungumza mabwalo. Serikali ya awamu ya 5 imetumia mpaka sasa kwa muda wa miaka 4 bilioni 146 kwa ajili ya aidha kukamilisha au kujenga upya au kukarabati kwa shule za msingi na kwa shule za sekondari nchi nzima. Halmashauri karibia zote ukienda watakuambia wamejenga pale, halmashauri zote.
Sawa, sawa.
Na mwaka jana kwa mfano 2019 serikali ilitoa bilioni 29 kwa ajili ya umaliziaji wa vyumba vya madarasa 2309 za shule za sekondari, bilioni 29 fedha zake, na ikatoa bilioni 35 kwa ajili ya umaliziaji wa vyumba vya madarasa 2700 kwa shule za msingi, lakini ikatoa bilioni 56 mwaka jana tu, yani hapo nazungumza mwaka jana tu ya 2019, bilioni 56 kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu tofauti, matundu ya vyoo, madarasa na mabwalo kwenye shule za msingi.
Ndio. Ndio. Sasa wewe unajisikia raha kweli unapopata taarifa kwamba kuna shule haina matundu ya vyoo au matundu ya vyoo ni vibovu huku mmepeleka fedha?
Sijisikii vizuri Sijisikii vizuri, na ndio maana tunazidi kuhamasisha wananchi, kwa sababu swala la elimu ni swala la letu sote, mimi na wewe pia na wadau wengine. Kwa hiyo unaposikia kwamba kuna shule fulani kuna tatizo la tundu la choo, sio jambo zuri sana, na ndio maana tumechukua kama ni tatizo, na ndio maana tunahakikisha kwamba shule zetu sasa hivi kwenye bajeti zetu moja ya component ambayo lazima iwepo ni fedha kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo lazima iwepo.
Shida. Miaka 50 na ngapi ya uhuru afu shule haina,
Lakini pia ujenzi kwa mfano wa vyumba vya madarasa lazima uwepo. Kwa hiyo serikali inafanya kazi kubwa namna ambavyo nimeeleza, lakini pia kwa mfano sasa hivi ninavyozungumza kuna shughuli ya usambazaji au kazi ya usambazaji wa vifaa vya maabara unaendelea nchi nzima kwa ajili ya shule 1500 kama na 500 hivi. Mwaka juzi tulipeleka kwenye shule 1696 za sekondari. Hatusambazi tu kama starehe, tunataka wanafunzi, tunataka kuimarisha ujifunzaji kwenye masomo ya sayansi. Tunazungumza Tanzania ya viwanda. Huwezi kuzungumza Tanzania ya viwanda kama usipowekeza kwenye masuala ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo serikali imewekeza huko pia kwenye masuala ya sayansi na technology kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Yes.
Hivi ule ulisema ukarabati unakwenda kwenye hizi shule kongwe ambazo tulikuwa
Tunazo shule, yes, tunazo shule kongwe 89. Zote zinakarabatiwa. Mpaka sasa tumebaki na shule kongwe 22
ambazo hazijakarabatiwa.
ambazo hazijakarabatiwa, lakini ziko kwenye mpango. Na ninavyozungumza na wewe fedha zipo. Kwa hiyo mwaka huu shule zote 22 zilizosalia zinapata fedha. Na ninavyozungumza na wewe hivi, kati ya shule 89 ukitoa shule 22, zingine zote kuna shule 19 ndo ukarabati unakamilika mwezi wa pili mwaka huu. Tumepeleka bilioni 16. Kuna shule za mkoa wa Morogoro, kuna shule mkoa wa Tanga, tuna shule kule Ruvuma, karibia shule 2. Morogoro tunazo shule kama 3, ukarabati unaendelea. Mwanza, Kagera, Dar es Salaam ukarabati unaendelea. Kwa hiyo kufikia 2020 tutakuwa tumekamilisha shule zote 89.
Kufikia 2020, si ndio hivi?
Ndio hivi mwisho.
Tutakuwa
Tutakuwa tumekamilisha shule zote 89.
Shukrani sana, ngoja tuishie hapa kwa leo bwana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Benjamin Oganga huyo, mkurugenzi msaidizi wa elimu sekondari kutoka TAMISEMI.
Asante sana.
Akiwa anamalizia malizia hivyo, na nimshukuru sana kwa kufika hapa siku ya leo tena kwa ajili ya kufafanua masuala ya elimu. Na amezungumza taarifa ile iliyosema kwamba wanafunzi hawalundikani.
Yes.
Yeye anasema hapana, wanafunzi wanafanyaje?
Wanasoma.
Hawarundikani.
Hawarundikani.
Asante
Kurundikana hamna mpangilio. Yes.
Kwa hiyo wapo lakini hawarundikani, ila watakuwa kwa kiasi kikubwa fulani.
Sio kikubwa fulani, yani wanatakiwa kwa 40 lakini watakuwa mpaka 50.
50.
Yes, lakini kwa muda wa miezi miwili.
Haya bwana, nakushukuru.
Yeah, asante sana.
Nakushukuru na mtazamaji kwa kuwa nami hivi sasa. Mrisho ananivuta shati akiniambia sasa muda wangu wa burudani umewadia, nami naambia sasa nakupisha. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Nikutakia siku njema isiyokuwa na bugdha. Kila la heri, asante sana.